To make noise ni matamshi ya aliyekuwa rais wa Gabon Ali Bongo muda mchache tu baada ya wanajeshi wa taifa hilo kutangaza ya kwamba wamepindua serikali hiyo, na ni mapinduzi ambayo yanafuatia orodha ya mapinduzi mengine ambayo yaliendeshwa katika mataifa ya ukanda wa Afrika Magharibi ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa. Ni jamii sana utamaduni KyataOnline tunakuzungumzia baadhi ya matukio muhimu ambayo yameripotiwa kutokea ulimwenguni mnamo mwaka 2023, na tunaanza na kile ambacho kilitokea nchini Gabon ambapo rais wa taifa hilo Ali Bongo aliondolewa madarakani na kundi la wanajeshi, ambapo kiongozi wa mapinduzi hayo alitajwa kuwa mtu wa karibu wa rais aliyekuwa wa taifa hilo Omar Bongo, na kushirikiana pia na mwanaye Ali Bongo wakati ambapo alipoingia madarakani. Bila shaka ilionekana kiongozi huyo wa mapinduzi alikuwa ni mtu wa karibu na alikuwa ni mtu ambaye anafahamu mengi kuhusu serikali ya Gabon na kuchukua maamuzi ya kupindua serikali hiyo. Tukio hilo la mapinduzi nchini Gabon ni miongoni mwa matukio tofauti ambayo yalitokea katika ukanda wa Afrika Magharibi na moja ya taarifa ambazo zilizungumzwa kwa kiasi kikubwa katika vyombo vya habari barani Africa na kimataifa kwa ujumla. Na taarifa nyingine ambayo ilizungumzwa kwa kiasi kikubwa ni kuagizwa kwa jeshi la ECOWAS nchini Niger kwa ajili ya kumrejesha madarakani Rais Bazoum ambaye aliondolewa madarakani na kundi la wanajeshi ambalo kumtuhumu kuwa kibaraka wa Ufaransa. Hivyo basi haikuwa na budi kuweza kuondolewa madarakani, na Rais Bazoum aliweza kuondolewa madarakani na kundi la wanajeshi ambao walikuwa wakipinga serikali yake na kudai ya kwamba mali ya Niger ilikuwa ikitumiwa ndivyo sivyo na viongozi madarakani ambao walikuwa kwa kiasi kikubwa wakinufaisha serikali ya Ufaransa kwa kuweza kuipa madini ya uranium kwa bei iliyo chini kabisa, na kipato chake ilikuwa ni kwa ajili ya kujinufaisha Rais Bazoum na watu wake wa karibu. Hivyo basi kundi la wanajeshi ambao walikuwa wakipinga mwenendo huo ambao ulidaiwa ya kwamba ni kinyume na katiba ya Niger na vile vile kwenda kinyume pia na maslahi ya raia wa Niger. Hivyo basi kundi hilo la wanajeshi lilichukua maamuzi ya kumpindua Rais Bazoum nchini Niger, na baadaye wanachama wa ECOWAS waliandaa mikutano na kujadili ni namna gani wanaweza kumrejesha Rais Bazoum madarakani na kufahamisha kwamba wapo tayari kuunda kikosi ambacho kitapambana na wanajeshi ambao walimuondoa Rais Bazoum madarakani na kuweza kumrejesha. Papo hapo Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara alifahamisha kwamba yupo tayari kutoa wanajeshi wake takriban 1100 kwa ajili ya kupambana na kundi la wanajeshi hilo ambalo limemwondoa Rais Bazoum madarakani. Lakini kutokana na mazungumzo na matukio tofauti ambayo yalikuwa yakiendelea katika ukanda wa Afrika Magharibi, ECOWAS haikuweza kuagiza wanajeshi wake nchini Niger kwa ajili ya kupambana na wanajeshi hao, na hadi sasa ni kundi la wanajeshi ambalo lililompindua Rais Bazoum ndio ambalo linaendelea kuongoza serikali ya Niger. Taarifa nyingine ni mapigano ambayo yalitokea nchini Sudani, mapigano ambayo yalihusisha makundi mawili, kundi moja ambalo lilikuwa likiongozwa na Mohamed Hamdan na kundi lingine likiongozwa na Burhan nchini humo, mapigano ambayo yameripotiwa kusababisha maafa makubwa na kupelekea watu zaidi ya milioni 25 kuwa katika hali ya utegemezi, kutegemea msaada kutoka huku na kule, huku wengine zaidi ya milioni 7 kuripotiwa kuhama makazi yao. Makundi hayo mawili ya majenerali hao katika jeshi la Sudani ambao walichukua maamuzi ya kupambana ni baada ya kuondolewa madarakani kwa mapinduzi rais aliyekuwa madarakani nchini Sudani na yule ambaye aliyechukua uongozi nchini humo. Mwanajeshi mwenzake ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu pia aliona ya kwamba hakuwa akistahili kuendelea kuwa kiongozi wa Sudan, hivyo basi kuchukua maamuzi ya kuanza uasi. Na papo hapo inadaiwa ya kwamba vita ambavyo vilitokea nchini Sudani kati ya majenerali hao wawili ni majenerali ambao waliungwa mkono, mmoja aliungwa mkono na Urusi na mwingine inaonekana kuungwa mkono na mataifa ya Magharibi, huku wanaotaabika ni moja kwa moja Sudani ambao baadhi yao wamejipata katika mataifa jirani kama wakimbizi. Na kama utakumbuka, kuna wanafunzi kutoka nchini Sudani katika vyuo vikuu wamepokelewa nchini Tanzania na kuendelea kupewa mafunzo katika chuo kikuu cha hospitali ya Muhimbili mjini Dar es Salaam na kupelekea utani katika mitandao ya kijamii, huku wadau katika mitandao wakifahamisha kwamba wanafunzi wa kike kutoka nchini Sudani licha ya kuwa ni wakimbizi wameonekana kuwa warembo kushinda wanawake wa Tanzania. Na taarifa nyingine ambayo ilizungumzwa kwa kiasi kikubwa ni kifo cha kiongozi wa kundi la mamluki Wa Urusi wanaojulikana kwa jina la Wagner, kiongozi Prigozhin ambaye alifariki baada ya ndege ambayo alikuwa akisafiri kaskazini mwa jiji la Moscow kupata ajali. Inaripotiwa kwamba kiongozi huyo alifariki na kifo chake katika ajali hiyo, ambapo watu wengine 10 waliokuwemo katika ndege hiyo walifariki. Kifo chake kinadaiwa ya kwamba kiliandaliwa na serikali ya Urusi kutokana na kile ambacho kilitokea nchini humo baada ya kundi hilo la Wagner ambalo lilikuwa likiongozwa na Prigozhin kuonekana kutaka kupindua serikali ya Rais Putin kwa kuanzisha kile ambacho kilitajwa kuwa ni uasi dhidi ya serikali ya Rais Putin na kuagiza vikosi vyake kudhibiti baadhi ya miji nchini Urusi ikiwemo jiji la Moscow ambapo alikuwa akikaribia, na baadaye hali hiyo kuweza kutulizwa na rais wa Belarusi ndiye ambaye aliongoza mazungumzo ya upatanishi kati ya Rais Putin na kiongozi huyu wa kundi la Wagner ambaye baada ya muda mfupi tukio hilo aliweza kufariki katika ajali ya ndege iliyotokea kaskazini mwa Moscow. Ni moja miongoni mwa taarifa ambazo zilizungumzwa kwa kiasi kikubwa, na hadi sasa bado kuna maswali mengi ambayo bado hayajapatiwa majibu kuhusu kifo cha kiongozi wa kundi hilo la mamluki wa Wagner na ajali ya ndege ambayo ilitokea kaskazini mwa jiji la Moscow. Kiongozi huyo na kundi lake ndio ambao wanaotuhumiwa kuhusika na kuongoza baadhi ya makundi ya wanajeshi aidha serikali ambazo zinaonekana barani Africa kupinga kile ambacho kinaonekana ni sera za magharibi na kukaribisha sera za Urusi katika ardhi ya bara la Africa kama inavyoshuhudiwa Jamhuri ya Afrika ya Kati na mataifa mengine kama vile Niger, ambapo moja kwa moja Urusi imefahamisha kuwa tayari imeanza zoezi lake la kujenga vituo vya nyuklia katika mataifa hayo. Na taarifa nyingine ni mkutano wa BRICS ambapo kulijadiliwa kusajiliwa kwa wanachama wapya katika jumuiya hiyo ambayo inaonekana kupinga kile ambacho kinaendeshwa na mataifa ya magharibi katika Umoja wa Mataifa, na inatajwa kwamba BRICS itakuwa ni umoja mwingine ambao utakuja na mifumo mingine isiyokuwa kandamizi kama inavyodaiwa kwamba Umoja wa Mataifa kuna mifumo ambayo inadaiwa kuwa ni kandamizi, ambapo mataifa wanachama, baadhi ya mataifa wanachama katika Umoja wa Mataifa ndio ambao wana uamuzi, na muungano huu wa BRICS inatajwa kwamba wanachama wote watakuwa na neno moja kunako maamuzi ambayo yatachukuliwa na umoja huo. Na taarifa nyingine ni maridhiano na ushirikiano wa kidiplomasia ambao ulisimamiwa na rais wa China. Ni ushirikiano kati ya Saudi Arabia na Iran, ushirikiano ambao ulidhoofika kwa muda mrefu kutokana na vita baridi ambavyo vilikuwa vikiendelea kati ya mataifa hayo mawili makubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati na mataifa yenye utajiri mkubwa wa gesi asilia na mafuta. Hivyo basi ni rais wa China alisimamia upatanishi kati ya Saudi Arabia na China, kipindi ambapo kumeonekana kuwa na mvutano kati ya Saudi Arabia na washirika wake wa Magharibi kutokana na kile ambacho kilitajwa kwamba tayari Saudi Arabia imekuwa na ushawishi na China ambayo inaendelea pia kushawishi Saudi Arabia kuweza kuachana na mataifa ya Magharibi na kujiunga na mataifa ambayo yanaonekana kuwa na mvutano na mataifa ya Magharibi. Ushirikiano huu wa kidiplomasia na upatanishi huu ambao uliosimamiwa na China ulipelekea mataifa haya mawili, Saudi Arabia na Iran, kuweza kila moja kufungua ubalozi wake, ikiwemo mjini Tehran. Saudi Arabia iliweza kufungua ubalozi wake nchini humo kwa mara nyingine, huku Iran nayo ikiweza kufungua ubalozi wake mjini Riyadh nchini Saudi Arabia. Na kwa kumalizia, tunaweza kuzungumzia kile ambacho kilichotokea nchini Tunisia, wahamiaji kutoka katika mataifa kusini mwa jangwa la Sahara ambao waliokuwepo nchini Tunisia kuweza kufukuzwa katika ardhi ya Tunisia na kupelekwa katika eneo la jangwa nchini Libya na baadaye kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao na vyombo vikubwa vya habari ulimwenguni na hususan barani Africa, ambapo rais wa Tunisia alitakiwa kutoa maelezo kutokana na kitendo hicho ambacho kilionekana kuwa kinyume na haki za binadamu. Na ni polisi ya kulinda mipaka ya Libya ndio ambayo iliwaokoa wahamiaji hao ambao walikuwa wametelekezwa katika jangwa la Libya na kuweza kuwapa hifadhi ya muda nchini Libya. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unaweza kutuachia komenti yako. Ni KyataOnline, ningekuomba tu uweze pia kujiunga na chaneli yetu.